Siku moja Ahmed Ally ataondoka ndani ya Simba, lakini hili kamwe halitokuja kusaulika. Itabaki historia kuwa kuna Makonde aliingia na Simba wawili kwenye jioni ya Simba Day. Nani anaweza kusahau jioni hii? Tukio hili litaishi maisha yote. Nani mwingine anaweza kulipa? Labda aingie uwanjani huku amempanda tembo mgongoni. Aliwahi kunukuliwa rais wa zamani wa Burkina Faso Thomas Sankara kuwa hauwezi kufanya vitu vikubwa bila kuwa na kiasi fulani cha ukichaa. Ulihitajika ukichaa wa kulazwa Mirembe kuingia vile uwanjani. Aliwaza nini Ahmedi? Nini akili yake ilikuwa inazungumza? Haukuwa ubunifu, ilikuwa ni future. Ukiwa na akili kubwa utaelewa kuwa wale hawakuwa Simba, ilikuwa ni alama maisha. Ahmed sio msanii, lakini alikuja na ubunifu ambao kila msanii alitamani angekuwa yeye. Ahmed ametengeneza tukio bora la michezo kuwahi kufanyika duniani. Ametengeneza historia na kumbukumbu nzuri ya jina lake katika soka la Tanzania. Siku moja miaka 2000 ijayo, vijana wa enzi hizo watamsoma Ahmed kwenye vitabu kuwa zamani ya kale, mwaka 2026 tarehe 8 ya mwezi wa 8 kwenye sikukuu ya Simba Day, msemaji bora wa klabu ya Simba Ahmed Ally aliingia uwanjani na Simba kutokea Serengeti. Kwenye swala la ubunifu wa kuingia uwanjani, Ahmed sawa na Michael Jackson kwenye tour ya Dangerous. Alianza kuingia na ngamia wakashindwa kulipa. Alikuja kama mwanajeshi wa kutokea vitani Cambodia, walishindwa kulipa. Ahmed akaona haitoshi, amekuja na Simba uwanjani. Huyu jamaa tukiendelea kumchekea, kuna siku atakuja amepanda kifaru au dragon aje kumwaga moto uwanjani. Mimi ni Steve Champion.